Nyuma yangu ni kundi kubwa la wanafunzi wa Kitanzania wanaotoka hapa Tanzania kuelekea masomoni nchini China kupitia Global Education Link. Wanafunzi hawa ni zaidi ya 100 ambao wanatarajia kwenda kutimiza lengo la maisha yao, lengo la taifa, lengo la familia, la kuhakikisha kila mwanafunzi anaenda kupata elimu iliyo bora na taaluma iliyo bora kutoka katika vyuo vikuu bora duniani. Wanafunzi hawa wakiwa katika kiwanja hichi cha ndege cha Julius Kambarage Nyerere waliweza kupatiwa nasaha mbalimbali kuanzia viongozi wa Global Education Link, lakini pia Jeshi la Polisi Tanzania ni kwa namna gani limeweza kuwapokea na kuwapa nasaha wanafunzi hawa katika kulinda amani na kujitunza wakiwa vyuoni nchini China.
Tunawaomba kitu ambacho mnatakiwa mfanye mkifika kule, msijihusishe na mambo ambayo hayatakiwi. Msitumie madawa ya kulevya, msitumie watoto wa kike, tunawaomba msije mkaenda kule mkadanganyika mkapata mimba mkatoa. Sawa, tunawaomba sana.
Kwa majina naitwa Koplo Charles, niko dawati na jinsia. Tuzingatie tu mambo ya muhimu yaliyotupeleka kule kwa ajili ya masomo, tusome, tuache kufanya mambo kukiuka haki za kibinadamu. Maana sisi tuko dawati kwa ajili ya kuangalia haki za kibinadamu, kule tuko ugenini. Nafikiri wengi nyie mnajielewa mpaka mmepata nafasi hiyo, ni adhimu nafasi hiyo kwa ajili ya kwenda kusoma huko. Kwa hiyo mfate mlichokifata kule ili kuweza kufanikisha lile lililowapeleka kule.
Wazazi nao walipata fursa ya kuweza kuzungumza yao, ni kwa namna gani wazazi wana furaha kuona wanafunzi wanakwenda kutimiza malengo ya maisha yao. Ni nini hasa wazazi wanazungumzia kuhusu Global Education Link?
Mwanangu anakwenda kusoma mechanical engineering, lakini yeye amefanya PCB, physics, mathematics, chemistry. Kwa hiyo tuliomba vyuo vingi, lakini tulishindwa kupata admission. Ila siku moja nikaona matangazo kwamba Global Link wanafanya exhibition Zanzibar na watatoa sapoti kwa watoto wetu kuweza kuwapatia vyuo nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaenda ku approach Global Link pale exhibition, na wao wakatuahidi kwamba huyu mtoto anaweza kusoma kozi ambayo anaitaka.
Mimi naitwa Paul Michael Nandre, ni mzazi wa mwanafunzi anaitwa Karen Paul Nandre ambaye leo hii anasafiri kwenda China kwenye chuo cha Shenyang kwa ajili ya kusoma bachelor degree ya aerospace, na nipende kutoa shukurani kwa Global Education Link Agency ambaye amekuwa ni msaada sana kwa ajili ya kumsaidia binti yetu leo hii kupata nafasi katika hiki chuo, lakini pia kuwezesha yale maandalizi yote ya kwenda kusafiri kwenda kule China.
Je, utayari wa wanafunzi wa kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi ukoje kwa wanafunzi hawa? Tuwasikilize wakieleza.
My name is Renee Ombeni Samson. I'm from Tanzania, heading to China, studying international trade and economics as per my big dreams. This journey all started when I was back in O level, wanting to study abroad but not knowing where. But through the help of Global, they counseled me and told me according to what I studied and what I want, I can actually go to China because it has a lot of opportunity, and what I really need is opportunity by now.
Bila shaka mtazamaji umeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa wanafunzi, kutoka kwa wazazi, lakini pia kutoka kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Ni kwa namna gani Global Education Link imejidhatiti kuhakikisha mwanafunzi anaondoka katika njia zilizo salama, lakini pia anaenda kutimiza malengo ya maisha yake katika chuo kikuu nje ya nchi. Mimi niwashukuru sana wale wote ambao tuko pamoja, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka Informative TV. Naitwa Mwanahamisi Simai.